Kesi inaendelea na kafunguliwa Aristote kesi, umeona eh? Na Aristote yuko tayari kupambana kwa sababu kuna sauti nadhani ilinaswa na mashushushu wa ICU. Yes, Harmonize kuna sehemu anazingua. Yaani hata kabla hata hujamaliza swali lako, Harmonize anazingua big time. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niligundua alivyomtukanaga mmoja kati ya wenzetu kipindi kile, ana stress za Kajala.
Yes, bana, leo ni siku ya muunganiko wa The State of Art pamoja na Kichupa. Kama ambavyo unaona mbele yangu nipo na CEO, kijana kabisa. Mambo vipi?
Mambo fresh, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Ah, vibaya mno.
Naona leo ni muunganiko wa The State of Art pamoja na Kichupa. Niambie kwanza kwa huyu ambaye anatazama sasa hivi anatamani kujua why mmeamua kuunganika.
Well, tumeungana State of Art na Kichupa kikazi. State of Art ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya utengenezaji wa maudhui, kubrand artists, kubrand talents na Kichupa Production wao wana deal na production, wana mavifaa ya kila aina. Unajua wanafanya vitu vingine vikubwa tu, ma music videos, sijui harusi zile za kitajiri tajiri, umeona eh? Na mambo mengine documentaries. So tumeungana kwa sababu kuna kitu mimi hapa naweza nika offer kwao na wao kuna kitu wanaweza ka offer kwangu. Mimi nina vipindi na wao wana vifaa. Kwa hiyo muunganiko wetu umekuwa ni kurahisisha nani kazi, lakini pia kutafuta namna kubwa au ya kirahisi ya kuzalisha, umeona, kwa haraka. Yeah.
Hongera sana, ni kubwa sana kwa sababu naamini kuna vijana wanakuangalia kama kioo chao, wanajifunza pia kupitia wewe. Hii ni kubwa sana. Nilipiga story na Juma Lokole ndugu yangu, kuna siku ulipost kwenye Instagram kuwa ulidondoka toilet na nini ukapasuka. Juma kaniambia bwana mzee ulifumaniwa bwana, ni kwamba shemeji alikuta message, ulikuwa unaongea na simu nje.
Hapana. Sasa si yupo hapo, sema apendagi kuhojiwa. Eti anasema eti ulinifumania. Hakuna kitu kama hicho. No, nilidondoka. Ilitokea tu ghafla, ni ajali tu. Kila binadamu tumeumbwa mateso, tumeumbiwa mateso na ndo mateso yenyewe ndo hayo. Kwa hiyo nilidondoka bahati mbaya na wengi wakasema oh, alikuwa amelewa, mimi sinywi pombe. Oh, sijui nini na nini, hapana. So ilitokea tu na wengi, lakini wale walikuwa wamenifuata DM wakawa wananiambia kwamba ni kwa sababu nilishtuka ghafla kitandani. Unajua zile ukiamka ghafla kitandani alafu bila kutulia dakika kadhaa damu inakuwa haijatembea mwilini vizuri. Basi kwa ilivyotokea vile, and then asubuhi nikaamka nimeshavimba huko kama nimepigwa ngumi. Lakini ilichukua muda mfupi tu, madaktari walinisaidia, palipona, sasa hivi pako poa.
Wewe ni mbea maarufu sana, unajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anakujua kazi ambayo unaifanya. Ilishawahi kutokea labda kazi yako ikamletea matatizo mke wako nyumbani, labda watu wakamfuata na nini?
Hajawahi. Alafu unajua mimi mbea nafanyia njaa tu. Ila kwa spidi hii tunaenda nayo mara Kichupa mara nini? Ah, mnaweza mkashangaa tu hata mwakani nikawaaga. Japokuwa ila DSTV tamu. Sema haijawahi kumtokea. Mimi hapa nafanya umbea ambao uko smart, sikorofishani na watu. Sigombanishi watu na siwezi kufanya kitu bila kuwa na kina cha habari hiyo. Silopoki kama wenzetu wanavoropokwa. Umeelewa? Yaani sitoki toki na maneno ovyo. I have a brain, nina akili kwenye hiki kichwa. You understand? Kwa hiyo siwezi tu nikaanza kufanya vitu kama vile sina kitu kwenye hiki kichwa. So hajawahi kupata matatizo, nashukuru Mungu. Ikitokea maybe itakuwa bahati mbaya, lakini sijawahi.
Okay, tumeona kile ambacho kiliendelea hapa katikati kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na ndugu yetu Aristote, mambo kama yakawa kimya, lakini tukasikia kuna issue za polisi na nini. Mimi najua tayari una data kwenye mkono wako. Unaweza kuniambia nini ambacho kinaendelea mzee wangu?
Wewe angalia tu ICU ya Ijumaa hii, maana mambo yatakuwa ni mengi sana. Yeah, lakini kwa ninachokifahamu mpaka sasa hivi ni kwamba kesi inaendelea na kafunguliwa Aristote kesi. Umeona eh? Na Aristote yuko tayari kupambana. Kwa sababu kuna sauti nadhani ilinaswa na mashushushu wa ICU, Aristote akiwa anasema kwamba yuko tayari kupambana, yani yuko tayari ma lawyers wake watapambania kesi yake. Sasa kwa sababu Aristote ni mshikaji wangu siwezi kuzungumza sana. Maana tayari kwenye ICU najua nilichokifanya. Tumeupiga mwingi. Yeah, so Mimi nachoomba tu ni kwamba waweze kuelewana because tulijaribu kumuombea samahani kwenye ICU kwa uwezo wetu, lakini I hope wataweza kumalizana na Wema kwa sababu ile imemkalia vibaya sana Aristote. Imemkalia vibaya kama mtoto wa kiume, imemkalia vibaya kama mfanyabiashara, yani imemkalia vibaya katika namna zote. Kuropoka mdomo huu ni, yani ulimi ni kitu kibaya sana. Ndio maana nasema ni yani ndimi ni za kuzichunga sana, zinaweza zikakufunga na zikakupeleka pabaya. Yeah, so I just hope kwamba Wema atarudi nyuma, atafikiria, ataona ataangalia mazuri ambayo alishawahi kufanyiana na Aristote, atamsamehe.
Tumeona pia ambacho kinaendelea na bado kinaendelea kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond, mara wapo kwenye mahusiano, kila mtu anaongea vile ambavyo yeye anajua. Nakuita mzee wa data, najua utakuwa tayari una kadata kako pembeni unacho. Tell me, nini ambacho kinaendelea? Ni kiki labda kwa ajili ya kubrandi mwanadada yule afike mbali zaidi, au kuna kweli kuna mahusiano kati ya
Yani kwanza nyie Carrymastory mtakuwa mnaniangusha kweli. Mimi mbona nawaaminia? Mimi I know kwamba mnajua kwamba ile ni kiki. Diamond, I mean, tuseme ndo Diamond mwenyewe. Wasafi wana invest too much money kwa Zuchu. Hiyo inajulikana. Kuanzia jinsi ambavyo Zuchu alitambulishwa, hakuna msanii Wasafi alishawahi kutambulishwa kwa style ambayo Zuchu ametambulishwa. Umeona? Mbosso tunajua kwamba alitambulishwa huko Mbagala wapi kwenye concert ya bure, stage tu ipo, lakini Zuchu alitambulishwa kwenye a classic big event Mlimani City bro. Bado hajagonga ile peak ambayo ilitarajiwa. Zuchu anapaswa kupambanishwa na Nandy, na mpaka sasa hivi bado Nandy hajaamua iwe hivyo. Kwa hiyo lazima iwaumize kichwa. Lazima mpaka unajua inafikia kipindi kwamba sasa anaonekana eti Zuchu ana date na Diamond. Unajua kwamba mambo yamekuwa ni mambo mbaya. Kwa hiyo ile ni namna tu ya kumbrand Zuchu aweze kuzungumzika na nini, which is not a good bad thing, lakini sasa ndio inategemea itaishia vipi. Sidhani kama nanili.
Umesema Zuchu inabidi apambanishwe na Nandy. Unadhani uongozi wa Zuchu labda watakuwa kuna hiyo competition baina yao?
Hiyo competition mbona ipo? Na mbona Nandy, mimi Nandy ni mshikaji wangu. Basi tu kwa sababu kuna vitu vingine siwezi kuzungumza hapa, mwisho wa siku yatakuwa mambo kama ya Aristote, kuropokwa. Maana nitaropoka hapa alafu nitahehe ushahidi unao. Hata Nandy mwenyewe anaweza kanikataa, lakini tunajua kwamba Zuchu anapambanishwa na Nandy. Yaani kindakindaki kwamba ile nafasi ambayo Nandy yupo anatakiwa Zuchu awepo, which is sio kitu kibaya kwa sababu ni biashara na ni ushindani na kila mtu anataka the number one spot. Ila kwa swali lako wewe uliouliza kuhusiana sijui ndoa sijui nini, sasa wewe ndoa inatoka wapi? Wewe pale kuna muoaji? Diamond kuoa sio leo wala kesho. Yeah.
Nandy iko juu ya Zuchu.
Nandy ni mkubwa kuliko Zuchu kwa namna zote. Na ukitaka hata Juma ukamuoneshe hii clip mwambie mimi nimesema Nandy mkubwa kuliko Zuchu. Nandy mkubwa kuliko Zuchu kiumri, kimziki, kipesa, kila kitu mkubwa sana. Hivyo kwani kuna nini? Ni mkubwa, lakini Zuchu anajitahidi, anapambana, anafanya vizuri. Yeah.
Okay, pia kuna clip zilinaswa zikionyesha video ya aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Ali akiwa na kitumbo wenyewe wazee wa kuzumka. Sijakiona, nataka nikuulize ulikiona. Nikaona umekikia kabisa mduara na nini. Is it true kuwa ujauzito ni wanasibu wa Diamond?
Well, inasemekana hivyo kwamba kibendi ni cha tajiri yake. Kwa hiyo kama ni kweli ni jambo zuri nadhani kwa mwanamke, kwa sababu pale kidogo kuna uhakika wa malezi. Tofauti na huku kajambanani huku itakuwa ni shida. Kama ni kweli, good for her. Anaweza akajikuta anaendelea na kazi nini kama side chick nini wa tajiri, sio kitu kibaya nadhani. Ukiangalia na jinsi ambavyo wanawake wenyewe wa siku hizi wanaupiga mwingi kwenye utafutaji. Ukizaa na bosi si jambo la heri jamani. Tena bosi mwenyewe bilionea sio milionea. Hivyo.
Na hiki ambacho pia kinaendelea kwenye huku upande wa pili kwa Harmonize Lab, tunaona baadhi ya watu kama wanachomoka kule mdogo mdogo. Tunaona hivi karibuni H Baba tunaona anaanza kuposti upande wa pili, anaposti Diamond, lakini pia tunaona Country Boy ametoka japo kwa stories za Kembea kwa hajatoka kwa uzuri, japo imewekwa picha kuwa ametoka kwa uzuri. Tell me, kuna kitu ambacho yes, kuna kitu ambacho kipo katikati ya Harmonize, kuna sehemu anazingua na ndio maana
Yes, Harmonize kuna sehemu anazingua. Yaani hata kabla hata hujamaliza swali lako, Harmonize anazingua big time. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niligundua alivyomtukanaga mmoja kati ya wenzetu kipindi kile, ana stress za Kajala. Kwa sababu unajua, kwa mfano mtu kama nani, Diamond. Diamond hata kama umseme vipi, as long as mtu umtukani matusi ya kusema kwamba sasa umemdhihaki, lakini as long as anajua kwamba okay, hiki hakinyaribii biashara, Hiki akifanyi hivi, lakini tunazungumza kutokana na kitu ambacho tunakiona. Diamond huwezi kukuta kwamba labda atakupigia simu, labda atakumind au atakutukana. Zamani alikuwa anafanya hivyo, lakini baada ya yeye kujigundua tena zamani zamani, ila Harmonize you would expect kwamba yeye kajifunza kutoka kwa Diamond kuto kupanic, kuchukulia vitu unajua kama vile yani kuchukulia vitu personal. Hiyo ndio kitu ambacho inamwangusha. Hasira za karibu, kuto ku reason kabla hujafanya jambo. Tunasikia kesi nyingi za makorofisho ya hapa na pale na mameneja wake na yeye mwenyewe na wasanii wake na nini. Kwa hata hizo rumors za kwamba sijui nani atakutoka mara Kili, mara Net Kili, mara yule nani mwingine, wale watoto ambao walitoka kwa Alikiba. Wale nao walijua kukosea. Kwa hiyo wale yani hivyo hivyo same situation. Na inavyosemekana kwamba kule yani mambo sio mazuri hivyo. Kwa hiyo unapoona watu wanachomoka chomoka hivi ni jambo ambalo sio hata la kushangaza.
Okay, kitu chochote exclusive ambacho hatukijui, umbea ambao hatujui.
Hilo swali lako unajua ukiulizaga mimi unakuwa unanichanganya sana. Sasa nikishakupa wewe exclusive kwenye ICU mnakuja kuangalia nini?
Ndio tunakuja vizuri sasa, tunakuja wote kukiangalia.
Tutaonana huko mbeleni bwana. Tutaonana mwezi wa 3 tunakuja kwenye uzinduzi wa ofisi. Mwambie Kari bwana, kwanza pongezi, peji yake imerudi. Mwambie ICU tunampenda sana. Yes, tuko pamoja.
Okay, shukrani sana.
Poa, fresh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.